Jini katoka lakini mganga yuhoi kakimbizwa hospitali. Tuambie mchezo namna ulivyotizama, lakini mmeondoka na alama 3.
Inawezekana jini katoka lakini mganga yuhoi, lakini Waswahili wanasema kwamba walikuwa wanasumbua mahakama tu, eh? Lakini kesi iko pale pale. Kwa hiyo ulikuwa mchezo mzuri, vijana wamepambana, wamehakikisha tunapata matokeo. Sio rahisi katika mchezo wa mpira wa miguu kucheza michezo miwili ndani ya masaa ama chini ya masaa 48. Ukumbuke timu hii imetoka kwenye mashindano magumu mengi na imekuja hapa inaendelea kucheza kwa kiwango kile kile, lakini vijana mwisho wa siku wameonyesha thamani ya beji ambayo wanaivaa na kuhakikisha tunakwenda katika hatua inayofuata mapema sana ya mashindano haya. Nadhani inawezekana ni miongoni mwa timu chache za kwanza kuweza kuqualify kwa hatua inayofuata. Kwa mimi nawapongeza vijana wetu kuhakikisha kwamba wametunza heshima, lakini wamewapa furaha Wazanzibari tena leo.
Umeridhishwa na viwango vyao uwanjani?
Kwa kweli vijana siwadai, na naamini wameonesha kwa nini wameaminiwa, na hasa niwapongeze vijana wetu ambao wametolewa kwenye timu yetu ya under 20, wameonesha uwezo mkubwa. Kijana wetu mpya Shehan nadhani pia mmemuona ameonesha kwa nini tulimchukua alikokuwa ili kuja kuungana na timu hii ya Yanga na kitu gani ambacho amekuja kukileta kwenye klabu yetu. Lakini vijana wetu wengine ambao ni seniors na wao wamepata nafasi ya kucheza, wanaonesha kwa nini wapo Young Africans na wanaendelea kuonesha thamani ya wao kuwekwa katika timu yetu.
Michezo miwili, alama 6. Kama ninyi viongozi, kwenu hii inakuwa ina maana gani?
Malengo yetu msimu huu wa mashindano haya ya Mapinduzi ni kucheza fainali na hatimaye kulichukua kombe hili. Kwa hiyo alama tatu hizi zinazotufikisha katika alama 6 katika hatua hii zinatuhakikishia kusonga mbele katika hatua ya robo fainali. Kwetu zilikuwa ni alama muhimu sana, alama ambazo zinatupunguzia presha katika mchezo wetu wa mwisho na KVZ, na tunakwenda kujipanga kuhakikisha tunaumaliza mchezo huo pia vizuri bila ya kutia doa katika mipangilio yetu ya kulichukua kombe hili. Tuna kikosi kikubwa na kipana sana. Nadhani kama mnakumbuka wakati tumemsajili Ibrahim Hamad Bacca, alikaa zaidi ya miezi 4 ama kama sio mitatu bila ya kushiriki ama kupata nafasi ya kucheza kwenye timu yetu, na alipopewa nafasi mpaka leo mengine yamebakia ni historia. Kwa hiyo Gift naye ni mchezaji mzuri, tumemchukua akiwa MVP Uganda. Tunaelewa uwezo wake na tunaamini kwamba akiendelea kupata nafasi hizi atawaonesha Watanzania uwezo wake mkubwa alionao na kwa nini amekuwa sehemu ya kikosi chetu.
Shaban Ali Kamwe alisema kwamba aliwahi kuwauliza wewe pamoja na Rais Engineer Hersi kwamba usajili ndio tumefunga, Wanayanga wanataka kusajili
Kama alisemaje?
Tulimuuliza akasema na yeye alikuuliza wewe ukiwa na rais wa klabu ya Yanga kwamba usajili
Si alipewa majibu lakini hakupewa majibu.
hakujibu, alisema tu kutoa majibu.
Basi tusubirie
Amesema kuna jitu ambao ulikuwa unamuonyesha pale hali mpaka akashika kichwa. Tulitamani kujua hilo jitu linatokea wapi?
jitu litakapokuwa tayari kutua Zanzibar mtaliona. Kama tulivyosema, mgeni mwenyeji hamkuwa mnajua anatokea upande gani, basi tuwe na subra, tuvute subra. Tunaendelea na scouting ya kuona ni mchezaji gani ambaye atatufaa katika dirisha hili. Kikawaida usajili wa kipindi hiki cha majira ya baridi wanaita ama dirisha dogo la usajili haui mwepesi sana katika kupata wachezaji wanaoweza kuja moja kwa moja kuingia na kupata nafasi, lakini kukupa matokeo pia. Kwa hiyo ikibidi kama tutapata mtu ambaye tunahisi atakidhi yale tunayoyataka atakuja, lakini ikitokea kwamba wote nao tunawaona hawawazidi ambao tuko nao, basi hakuna ubaya kuendelea na tulichonacho, na kwa sababu tuna kikosi kizuri. Mmeona sisi kazi yetu kusimika minara ya 5G hapa nchini, tumesimika Tanzania bara, tumesimika hapa visiwani 5G kwa kikosi hiki hiki. Kwa hiyo niwatoe shaka wanayanga popote walipo kwamba wasisikilize, wasiyumbishwe na haya maneno kwamba hakuna mfungaji. Tunaongoza kwa idadi kubwa ya magoli hata katika mashindano haya ya Mapinduzi. Kwa hiyo wasiwe na hofu, timu yao iko imara na tutafika mbali katika msimu huu katika mashindano yote ambayo tunashiriki.
Namkumbusha Singida ndo anaongoza. Singida na magoli mengi.
Kuungaunga.
Kuungana. Ushindani wenyewe unaonaje wa hii michuano kadri ambavyo hatua zinazidi kusonga mbele?
Ni mashindano ambayo msimu huu naona ni Yameongezeka thamani yake kwa maana ya aina ya timu zilizokuja. Kwa hiyo kila mchujo unavyoendelea huku mbele kunazidi kubakia timu zile ambazo zinakuja kutoa ushindani mkubwa na timu ambazo zimeshacheza mashindano mengi ya kimataifa, timu ambazo zina wachezaji bora. Kwa hiyo definitely kutakuwa kuna ushindani mkubwa, lakini mwisho wa siku Tanzania hii sasa hivi timu ambayo ina uwezo wa kuchukua makombe inajulikana.
Vice, Hafizi Konkoni leo hatujamuona uwanjani, hatujamuona benchi, hatujamuona jukwani. Taarifa sio rasmi kwamba amerejeshwa Dar es Salaam. Tunaweza kusema ndo mkono wa kwaheri.
Hapana, Hafidhi ameomba ruhusa kwa sababu ya matatizo ama kadhia ya kifamilia na ameondoka leo asubuhi kurudi Dar es Salaam. Atakapomaliza kadhia hii, kama tutakuwa bado imemalizika tukiwa tunaendelea katika mashindano haya, atarejea kuungana na wenzake pamoja na wachezaji wetu wengine ambao wako likizo. Tuna wachezaji Aucho, tuna Pacome, tuna Yao Yao, Sure Boy hawapo hapa pia. Kwa hiyo watakapokuwa na wao muda wao wa mapumziko waliopangiwa umeisha, pia mtawaona pamoja na Hafidhi naye akirejea kikosini.
Tutarajie kumuona Hafizi raundi ya pili akiendelea kusalia Yanga.
Tukushukuru sana.
Tuna idadi ya wachezaji wa kigeni 12 ambao wanatakiwa kubakia katika usajili. Tunaendelea kufanya assessment ya kama kuna mtu ambaye ataongezeka nani, basi itabidi atupishe. Kwa wakati utakapofika tutawajulisha pia.